Tuko siku yetu ya 29. Siku yetu ya 29, manake jana tulishindwa kama tumejazwa na Roho Mtakatifu. Na sijui kama kwa maisha yako umebatizwa. Sisemi ubatizo wa bakuli, ubatizo wa maji mengi. Na pia kuna kubatizwa kwa moto. Sasa siongee juu ya ubatizo wa bakuli. Mwambie Bwana akujaze na yani akubatize na ubatizo wa moto. Yani akikubatiza na moto wa Roho yake Mtakatifu, kile kitakuwa juu yako, kipaji chako kitakuwa kigumu kama vile Ezekia alikuwa anaambiwa. Nitakifanya kipaji chako Ezekia kuwa kigumu, maanake ninakutuma kwa watu wakatili. Sasa vile sasa tuko katika siku za hatari, kipaji chako ukijazwa na roho wa moto na kipaji chako kiwe kigumu, hey, I tell you, you will never never fear. Utaogopa, bali kila wakati utakuwa unajaribu kama Timotheo kuwa mtenda kazi aliyekubalika. Yaani unajaribu kwa vyovyote vile, kama uko mzee kama mimi, unajaribu kusababisha huyu mama mdogo akaweze kujua maana ya nyumba ni nini, kwa sababu unataka injili ikaweze kuendelea na ikakubalike, na utaki huyu mama akaogope yale mambo yanatendeka hizi nyakati za mwisho. Unataka huyu mama amjue Mungu ndo atamsaidia, Mungu ndo atamuokoa, Mungu ndo atampigania, Mungu ndo atamshauri, Mungu ndo atamuongoza. Na hayo yote yakitendeka, unakuta hiyo ndo furaha ya Mungu kusababisha kipaji chako kikawe kigumu. Na unakuta sasa hiyo itakutolea uoga wa kupeleka injili. Utakuwa tu uko tayari kwa chochote kile kitatendeka ukiendelea na injili. Tukisoma kwa kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema ya kwamba wale ambao walimpenda Mungu walikuwa katika hali ya kuhatarisha maisha yao, yaani kufa na kupona. Hivyo ndio injili inakaa, na hiyo haiwezekani mpaka uombe. Dada, mama yangu, baba yangu, hiyo mpaka uombe. Nakwambia mpaka uombe, lazima uombe na umwambie Mungu, naomba unijaze na roho wa moto ili nikaweze kuifanya kazi yako katika nyakati hizi za hatari. Nijaze na moto wa Roho Mtakatifu, na Bwana atakuwa pamoja na wewe, ataingia na wewe, atatoka na wewe, atakusaidia, atakupigania. Haleluya! Yesu ni Bwana.